Siasa za mwaka 2022 zilisheheni kwenye maadhimisho aina yake ya siku ya wafanyikazi zilizofanyika Ikulu ya Nairobi bila kuwepo kwa naibu wa rais William Ruto. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli akimwomba Rais Uhuru Kenyatta kutokiuka mkataba wake wa maamkuano kati yake na kinara wa upinzani Raila Odinga.
Niliambia Wakenya vile navyoangalia ni lazima tuangalie katiba yetu upya. Iko issue mbili. Hii issue ya the winner takes it all. Anawacha sisi tunang'ang'ana. Your Excellency, don't abandon the handshake agreement you entered into with the leader of the opposition. We are the majority. We are the majority. We are the majority. Chances on. We want a peaceful country. We want you to leave us in peace. As we age and we retire, we want to retire in an enabling environment for a Kenyan person to live here peacefully.
Atwoli akisema mkataba huo ambao ulizaa tume ya maridhiano ya BBI kama suluhu kwa amani ya nchi, na hivyo basi haina budi kwa Wakenya ila kuunga mkono marekebisho ya katiba kuleta mfumo ambao utashirikisha wadhifa wa waziri mkuu. Atwoli kwa muda sasa amekuwa akimshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kuendelea kuhudumu kwa serikali mpya ijayo baada ya mwaka wa 2022 ili kufanikisha umoja wa Wakenya. Kumekuwepo na madai kuwa Rais Uhuru Kenyatta analenga kuwa waziri mkuu.
Your Excellency, you are bright. Somebody who wants to look, to relook in a document such as the one we have, is a person who sees far and is a person who wants to keep peace, is a person who wants to keep his people safe.
Naye Rais Uhuru Kenyatta akiwataka wanasiasa kutotumia vita dhidi ya korona kujinufaisha kwenye uchaguzi wa mwaka 2022.
Tusitumie hii vita ya korona kama ni wakati wetu wa kupiga siasa duni. Unasikia huko mwingine akisema, oh, pesa ya korona haitumiwi vizuri, ingetakiwa itumiwe namna hii. Jameni, tusicheze na maisha ya Wakenya. Pesa yote ambaye imetumika kupambana na hii jangwa, wakati ukifika, it shall be audited in broad daylight. Kila shilingi, kila dururu ambayo imetumika, Wakenya waweze kujua hii pesa ilitumika kwa njia gani na kusaidia nani.
Vita dhidi ya ufisadi pia vilikuwa mojawapo ya ajenda kuu, huku Atwoli akimpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa hatua ya serikali yake kurejesha shamba la serikali huko Ruai kutoka kwa mabwenyenye.
We thank you and your government for the bold step you have taken, and I wish you continue, to Your Excellency, to repossess any grabbed land in the country, particularly the recent move to repossess the Ruai sewage land. Your Excellency, don't get tired. All our research stations' land has been grabbed. All public facilities in Nairobi and outside Nairobi has been grabbed. All those houses, government houses, government plots. We want you to go ahead and reclaim even those plots that were initially owned by government.
Hii ikiwa ni maadhimisho ya aina yake ya siku ya wafanyikazi, mwito wa Rais Uhuru Kenyatta kwa Wakenya ni kuungana iwapo taifa la Kenya litashinda vita dhidi ya COVID-19. Apple Kamau, K24 Weekendi, kutoka Ikulu.